Kuotea.
As a character,
Kasome Mungu anamwambia nini Kaini? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko.
should you do good?
Yaani Mungu anamwambia tayari, sio kwamba inakuja, iko.
The sin is.
Hey. Inakuotea mlangoni. Yaani maana yake mi Mungu nikiondoka na dhambi utakutana nayo hapo hapo.
Sin,
Yaani maana yake tunavyoongea hivi mimi na wewe, usipokuwa makini, mimi Mungu hapo nje napishana na dhambi.
that means as we're talking, you and me, if you're not careful,
Kwa hiyo wewe angalia nani utashughulika na hiyo dhambi inavyokuja. Mungu anakuja kwa Kaini, anambia kama ukitenda vyema utapata kibali.
God comes to Cain. If you do good, won't you be accepted?
Sasa dhambi jiandae mapema.
Now, sin, prepare.
Mimi nikitoka tu na wewe unafuata.
As they come out, attack him.
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Should you do good?
Usipotenda vyema dhambi iko
If you don't do well, sin lies.
na yenyewe. Sasa otea otea, unaangalia angalia namna hii, Mungu anaondoka saa ngapi? Dhambi ipo inakuotea, nao ya kupasa uishinde.
The sin lies at your door. You are supposed to overcome.
Mungu alipokatiza tu namna hii, dhambi ikaja
So when God, so sin took him to Cain.
kwa nani? Ikaja kwa Kaini, ikamwambia huyu dogo anakuzalilishaje wewe?
How come this small guy embarrassed you?
Yaani ilikuja kama mawazo.
It came like a thought.
Yaani dogo namna hii anakuondolea heshima kwenye jamii, eti sadaka imekubaliwa.
This
Tena kipindi hicho hamna hata watu wengi, ni Kaini, Habili, Adamu na Eva. Yaani akaona ameaibishwa sana kwa watu wanne.
said,
Yaani Kaini alihisi amedhalilishwa sana kwa watu wangapi? Wanne.
Cain saw
Maana kipindi kile sadaka ikipata nafasi inanyooka mbinguni.
that time when sacrifice is accepted, it goes straight.
Ikikataliwa inavunda hapo chini namna hii kama moshi wa kupika umewahi kuona ule moshi wa migomba? Unatandaaga hapo chini hivi eh. Sasa ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho. Ile sadaka ilitandaa hapo chini. Baba yake aliona, mama yake aliona, Abili aliona, akaona na Mungu ameona.
I believe you.
Watu watano waniaibisha. Sauti dhambi ikamwambia.
Let's go.
Alafu kumbuka jina Kaini ni baya baada ya kusikia matendo nilotenda.
And remember, the name Cain is bad after you hear the actions.
Lakini alikuwa hivyo mwanzo, alikuwa ni mtumishi wa Bwana, mwaminifu, mtoa sadaka.
But was not so from the start. He was a faithful minister of God, giving sacrifices.
Lakini wewe sio Kaini, mtu wa Mungu.
But not Cain.
Bwana asifiwe sana. Asante sana.
Amen.
Dhambi haitakuotea ikakushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaishinda, na tangu siku ya leo utashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Dhambi inaotea.
Sin lies at the doorstep.
Dhambi ina kama tabia saba.
Sin has like 7 characteristics.
Usipozijua hizi tabia zake itakuchakaza.
If you don't know how they operate, they will real.
Kuna siku nitakuja nizitaje tabia za dhambi, mojawapo ni hiyo ya kuotea, yani bila mpango.
One day I'll come to teach about these characters of sin.
Umevaa mwenyewe, umeenda mwenyewe, umeanguka mwenyewe, na unapoanguka utalia machozi.
They stuck on you. You dress yourself, you go alone, and you fall, and when you fall, you cry in tears.
One among a prophet said to me, you know, man of God, nilikuwa naenda nanunua kahaba na lala naye, nikimaliza kulala naye naanza kulia machozi mbele ya kahaba. Hamza anasema nimemtenda Mungu dhambi. Kahaba mwenyewe anashangaa.
So someone used to take a prostitute. After the act, this prophet will be crying. And he say, why so? Say, I've sinned against God. Even the prostitute will be surprised.
Ni kwa sababu tu unaonekana ulivyo mtakatifu. Ningekuuliza hapa, wangapi wamekubanwa na dhambi?
Just because you look holy, I ask you, how many people have been cornered by sin?
Ungenyoosha hii. Nimejaribu kwa nguvu zangu zote, siwezi kuacha.
I've tried with all my strength. I cannot stop this.
Dhambi huwa inabananisha mtu.
Sin always robs people.
Inakuonyesha you don't have any alternative.
It shows you kwamba huna namna nyingine.
Now, moja ya njia ambayo utawasha taa yako ni kupitia kutumia maombi kushughulika na uovu ama dhambi kwenye ngazi tofauti tofauti.
Sasa,
Nilianza kwa ngazi ya kwanza, ni ngazi ya your personal level. Personal level.
kwa hiyo ngazi ya kwanza ni ile ya mtu binafsi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ngazi ya pili ni ngazi ya familia.
Second level, there are
Kuna uovu unaoitwa uovu wa familia. Tumesoma ile Zaburi sura ya mwanzoni kabisa pale. Anasema kama ambavyo baba zake wamekaa gizani, kadhalika naye atatembea nini? Gizani.
as
Wala hataona nini?
his fathers walked in darkness, he will also be in darkness.
Hataona nuru.
He will never see the light.
Kuna watu wengine ambao
There are some people,
nuru zao zimefishwa
their lights have been quenched
kutokana na uovu uliotanda kwenye familia.
because of the wickedness that was in the family.